Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Change ya zamani ya mpya ya zamani mpya.
Mara ingine inategemeana na lindo, lakini hapa nimedumu sana. Mwaka huu ni mwaka wa sita, pindi nitakapofikisha tarehe 31 Januari utakuwa ni mwaka wa sita.
Kitu imekaa kichwani.
Kitu imekaa kichwani hapa hapa.
Hatari sana.
Ndio.
Hivi ninavyokuona sasa hivi, ulipokuwa kijana ulikuwa umejazia jazia bila shaka eh? Ulikuwa na mfupa eh?
Nilipokuwa kijana wala sikuwa na mwili sana, ni mwili ulikuwa wa kawaida tu.
Ni wa kawaida. Sio ile kwamba unajua kuna wale washikaji kwamba unaweza kaenda pale ukaona jinsi ambavyo umejazia ukashtuka na ukasema sasa hapa hii hapa nitakuwa niende kwenye security hapa nikawatishie vijana wasichukue mzigo au
Ndio. Mara nyingine mimi katika ulinzi huwa napambana kisiasa. Unajua adui lazima unamtoa kisiasa, unamnyemelea kwanza kwanza. Unapofika kwenye sehemu unafanya doria ya kuweza kuwatambua watu wabaya, lazima utawaona machokoraa nini, wale ndio unadili nao.
nadili nao vizuri kabisa.
Unadili nao vizuri na usiwaletee ya kwamba bwana nyie nikiwaona yani nyie hapa hamlali.
Na nawamaliza.
Sasa pale ndio utakuwa umewavaa. Kwa hiyo inabidi ya kwamba adui wako mpende.
Mpende. Bwana hapa Singida hapa.
Mpende. Ndiyo.
Singida hapa. Amani ipo au ni ile tu kuna rasharasha kwa upande wako, sababu umedumu kuanzia 2014 bila shaka, si ndio? Hapo ukipiga hapa 6 4 tayari miaka kama 10 tayari uko kwenye game.
Miaka 10, ndiyo.
Usalama upo wa kutosha?
Usalama upo wa kutosha katika hii kazi ambayo nilikuwa nakwambia. Siasa ni kitu ambacho kinafuatana na mambo yafuatayo. Kwanza, ujipende kwenye kazi. Pili, uipende kazi. Tatu, uwe msafi katika mavazi na mambo mengine. Pale utapambana vizuri, wala hutakutana na maadui wale wa kukusumbulia maisha au kukuibia. Maana wao wako tayari wale maadui zako kukupa ripoti kabisa ya kwamba fulani ndio mwizi, lakini tulishaga acha bwana.
Profile yako iko vipi? Ulipita JKT nini? Au mgambo?
JKT nilipitia mwaka 1988.
88.
Nilikuwa Makutupora JKT. Wakati huo nilikuwa nimetokea kambi moja ya Miemba Tabora. Kwa hiyo tulitoka Tabora tukaelekea Mlalakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kutawanywa kwenye makambi. Bahati nikapangwa kambi la kuja Dodoma.
Jirani kabisa hapo. Hivi katika kuanzia 2014 mpaka tunazungumza hivi ni 2025, si ndio?
Nililekuwa Dodoma.
Hii miaka mingine 10, kuna kitu ambacho yaani kuna siku ambayo ulienda Lindoni, hiyo siku kwa uielewi ukaikacha kabisa ukasema ngoja nirudi nyumbani, bora kama liwalo na liwe.
Ndio. Nakumbuka tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2017, hiyo siku sikuenda kazini. Ilisababishwa na masuala ya kuingia kwenye vipindi tofauti na muamala wa kazi. Hasa hasa nilikuwa nimetumia vinywaji. Baadaye nikaja nikaamka saa 2 ya usiku.
Gome imezidi. Bwana, sio soda hiyo.
Sasa tokea tarehe 2, kutokea tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2017 sijachelewa na sijawahi kuacha kazi mpaka leo.
Hiyo 17 hiyo mpaka leo.
Mpaka leo hii.
Bwana usinywe kitu ambacho utalala na ukachelewa kazini, si ndio? Hiyo sio chai wala sio maziwa. Sasa ilitokea kitu gani siku hiyo?
Siku hiyo usema kweli nilikasirikia tu muda kufuatana na mambo ambayo niliyaingilia ambayo hayahusiani na taratibu zangu za kazi.
Uliingilia? Yalikuingilia au wewe uliingilia?
Niliyarukia, yani ina maana nilifuata kipindi kingine. Unajua mambo mengine nayo, unajua maisha nayo si ni kukutana bwana. Maana kule naye nimetokea katika kijiji mara nyingine na mashangingi nini makina dada na nini. Sasa nikapagawa, nikaingia kwenye line ambayo sio yangu.
Mambo yapo. Ibada hatari sana. Bwana, kuna tukio ambalo limewahi kukutokea kwenye masuala kama haya ya Lindo alafu ikawa ni changamoto pia kwa upande wako?
Swala ambalo liliwahi kunitokea, niliwahi kuondolewa kazini saa 8 za usiku kwa sababu ya kutokuelewana na meneja.
Usiku simu ikaita.
Meneja wangu wa kazi nililokuwa nalinda hakunielewa.
Mwaka gani? Nilikuwa tarehe ngapi? Maana uko na details.
Naona kitu kama mwaka 2018.
18. Baada ya 17 kuzidisha mambo 18.
2018. 18 ndio nikawa nimekutana na hicho kipindi. Kusema kweli niliondolewa kazini saa 8 za usiku.
Ulijisikiaje baada ya kuondolewa kazini sasa?
Usema kweli nilijisikia vizuri kwa sababu meneja wa eneo hilo ambalo alikuwa nafanya kazi ya ulinzi hakunielewa. Yeye aliniambia kwamba wasitopishe watu wasitoke na hili gari, wana chupa zetu. Nikamwambia sasa kwa vile umenishtakia mimi, njoo mfanye mazungumzo niwasikilize. Hakuja.
Hakuja.
Nikamfuata mara ya pili, hakuja. Mara ya tatu nikachukua uamuzi mimi ya kwamba fungua geti, gari nenda.
Hivi wakati uko kwenye harakati za kulinda usalama, ushawahi kwenda sehemu fulani unaona kama hali haiko vizuri, ukaenda kukutana na vitu ambavyo havieleweki, uje kuviona maruerue mara nini?
Hilo bado sijakutana nalo.
Hujakutana nalo.
Ndio.
Usalama upo wa kutosha?
Usalama upo wa kutosha. Na masuala ya kazi yanabidi ya kwamba uzingatie muda wako wa kazi.
Yeah, exactly.
Kama ni mlinzi wa mchana, usiku usitoke, ulale.
Usitoke. Lala.
Na kama ni mlinzi wa usiku, mchana usitoke, ulale.
Lala.
Ili uweze kwenda kumudu usiku.
Kuna ugumu wa kulinda usiku zaidi.
Ugumu upo wa kulinda usiku katika nyanja mbalimbali. Unakuta unalinda labda sehemu haina majirani wala hakuna mlinzi wa aina yeyote aliyo karibu na wewe. Kiasi kwamba ukivamiwa ndio inakuwa ni moja kwa moja. Kwa sababu hakuna mtu anayekusaidia usiku wa saa 8, hakuna mtu anayetokeza. Na ndio maana nilikwambia kwamba unapokuwa mlinzi unafika sehemu la kwanza patana na watu ambao ni wenye tabia chafu.
Uko nao karibu.
Hao ndio dili nao, wanakuwa ni marafiki zako
kabisa. Sawa.
Ndio.
Bwana, huko hapa Singida, si ndio bwana? Na umesema hali ya Singida of course iko vizuri, si ndio?
Ndio.
Una neno gani la kuambia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na serikali ambayo iko chini hapa, amini hapa mkoa wa Singida, chini ya mkuu wa mkoa Halima Dendego? Neno gani unawaambia?
Neno la kuambia ninalo, kwanza nina sikitiko katika huu mkoa wa Singida, hususani kwa walinzi na wafanyakazi wengine wadogo wadogo. Tumekataa neno NSSF. Hilo ndio simanzi kubwa ambalo naliangalia.
NSSF.
NSSF tumelikataa kabisa. Walinzi wengi wanakataa kukatwa shilingi 10,000 katika mshahara wako wa 100,000. Pale wanachukua 10% ambaye ni shilingi 10,000. Kwa hiyo watu wengi wamekataa. Kwa hiyo moja kwa moja mkoa wa Singida unaonekana tumekataa mabilioni ya fedha ambayo yalikuwa yanakuja kwa ajili ya watu ambao wanafuatilia hiki chama cha NSSF.
Bwana, ndio kitu ambacho ombi lako.
Yaani hilo ni ombi sana, na bado naendelea kuwaomba wale ambao wanaendelea kufanya kazi hata kwenye mabaa, mahoteli, wangetambua sana neno NSSF ili wajiwekee akiba ya baadaye.
NSSF
Na kwa kizazi kinachokuja kiendelee kuelimishwa juu ya neno NSSF, itakuwa ni faida kwao, kwa maisha yao na utu wao mpaka utakapomalizikia.
Kuzungumza naye hapa kabla sijamuuliza swali lake la mwisho kwamba NSSF kirefu chake ni kwamba ni National Social Security Fund, miongoni mwa hizo zinasimamia nyinyi.
Hizo zinasimamia malipo baada ya malipo ya uzeeni na ustafu wa kazi yako, kwa sababu kuna kitu kinaitwa kinua mgongo. Sasa kile ndio kitu ambacho ni mafao ya uzeeni. Japo hatukufanikiwa kupata mishahara mikubwa kama 800,000, milioni na 200,000 kwa mwezi, lakini mwishowe hasa tukaja tukakutana na kitu mshahara wa laki. Ndio na serikali ikasema ya kwamba mpango wa NSSF ni mpango mwema kwa watu ambao wanafanya kazi na kuusikiliza na kukubaliana nao.
Mpango mwema. Hivi ushawahi kuvamiwa usiku? Na
Sijawahi kuvamiwa usiku, japo huwa wanakujaga lakini wanapita mbali. Kwenye hoteli moja kule Karakana.
Yeyo.
Alikuja mwizi usiku lakini akakuta sijalala. Kwa hiyo alipotingisha pale na mimi naye nikawa nimemchungulia kwenye kona, basi akatoweka zake.
Ukapiga jicho la mwewe.
Nikapiga jicho na yeye naye labda akapata shaka hapa watu hawajalala hapa. Akaishia zake.
Hatari sana.
Ni hatari sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Ndio.
Hii ni Winome. Sisi waga tuna kauli mbiu moja tunasema, tukisema Winome TV tunasema kwamba sisi ni familia mpya, si ndio bwana? Bwana, Winome TV sisi ni familia mpya.
Winome TV ni familia mpya.
Bwana, chao, subscribe, like, comment, share.